Ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuko hapa Jambo TV tayari usiku huu kwa ajili ya kuja kuangalia mapokezi ya mabingwa soka Tanzania, lakini pia mabingwa wapya wa Toyota Cup 2024, klabu ya soka Young Africans ambayo leo usiku huu wanatua katika uwanja huu wakitokea nchini Afrika Kusini ambako walishiriki michuano miwili waliokuwa wamealikwa. Kwanza Mpumalanga Cup ambao walicheza dhidi ya klabu ya Augsburg pamoja na TS Galaxy. Licha hivyo, katika michezo miwili ya ligi hiyo walipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Augsburg kwa goli 2-1, lakini wakashinda goli 1-0 dhidi ya TS Galaxy. Kama hiyo haitoshi, wakacheza mchezo ligi nyingine ya Toyota Cup 2024, mchezo ambao walicheza dhidi ya wenyeji wao Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Isivyo bahati kwa Nasreddine Mohamed Nabi, mchezo wake wa kwanza akiwa kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, akakutana na waajiri wake wa zamani Young Africans, wakamuonyesha kwamba hii ndio ile ambayo imeiacha na makali zaidi. Young Africans ikashinda goli 4-0, wakatoa kombe hilo la Toyota Cup, na hilo ndio ambalo limewafanya wananchi Young Africans, mashabiki, wapenzi na wanachama kufika mapema kabisa katika uwanja huu usiku, na wako hapa, watahakikisha wanakuwa hapa muda wote mpaka mabingwa wao wa Toyota Cup 2024 watakapotua. Nasi Jambo TV tuko hapa kukupa kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu mapema kabisa. Tukiwa hapa tumezungumza na baadhi ya mashabiki na kuonyesha hisia zao kuhusiana na klabu yao itakavyotua.
Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi hadi itekelezwe. Naomba mashabiki wa Simba wachukue kisu mbele ya umma wa watu, wanikate masikio, na serikali yetu tukufu isiingilie hilo swala.
Sisi hapa mapokezi yetu tumekuja kupokea kombe letu tulilolipata jana.
Watu wanaanza sema bana, Yanga kitu gani? Yaani mechi moja tu, kombe moja na bado kelele kubwa mpaka mnakuja kukesha usiku hapa. Kulikoni? Mbona mapema sana?
Hiyo kawaida yetu, tunajiamini. Na wao kama wanajiamini, kwa nini wanaficha mechi zao? Na wenyewe wacheze waipate hiyo kombe hata kama ni moja. Wao walilolipata liko wapi kama tulilopata sisi?
Sasa hilo dongo unawapa kina nani sasa?
Na hapa Simba ndio wenye maneno wanaosema
Kwani nyinyi mnajiandaa kwa ajili ya Simba au mnajiandaa kwa timu zote mtakazokutana nazo?
tunajiandaa kwa vyovyote.
Leo Simba ameingiaje hapa?
Yaani tunajiandaa kwa yoyote atakayekuja mbele yetu, kwa sababu Simba ndio wanaongea sana. Kwa sababu hii yote wanaongea kwa sababu wao wamekosa hata kikombe cha maji ya kunywa wamekosa. Sisi
Watu wanasema hizi kama mechi za kirafiki tu mkaenda kupewa bonanza hivyo.
haijalishi, na wenyewe wacheze kirafiki tuone kama watapata ile kombe tulilolipata sisi. Haijalishi.
Umeionaje timu yako katika mechi hizi tatu ambazo amecheza Afrika Kusini?
Yaani timu yangu kwanza najivunia kwa Yanga kwa sababu ipo vizuri. Kwanza tunajiamini na tunapambana kwa kila hali. Haijalishi tumeshindwa au tumeshinda. Tunapambana kwa kila hali na tunajiamini na tutaisapoti mwanzo mpaka mwisho.
Kishukutwa kumekuwa na hamasa kwamba mashabiki wa Yanga wazembe wazembe kwenye kujaza uwanja na mnaenda kwenye wiki ya mwananchi, unasemaje?
Hiyo tuache ifike, wataona. Sisi hatuongei sana. Sisi ni vitendo, wataona.
Uliopita Yanga ametufanyia maajabu. Lazima tujiamini, yani tuwape motisha wachezaji wetu. Yani kwa upendo kitu atutufanyia.
Lakini watu wanasema pengine historia inaweza kubadilika, manake watu wanaenda kuanza moja sasa hizi. Mnaweza mkaishi kwa mazoea alafu mambo yakawa tofauti.
Sio kwa Yanga ya sasa. Nadhani mwenyewe unajua mtangazaji.
Mimi najua nini? Sijui chochote.
Yani sio kwa Yanga ya sasa.
Kwani Yanga sasa ina tofauti gani?
Yanga ya sasa sio ya zamani babu.
Ina nini? Watu wameenda sokoni, wamesajili, wamevunja timu mzima ise. Umeona eh? Wanakuja kuanza moja, mwatishi.
Yani sisi hatuogopi dudu wala mende.
Kwanza hawajiamini mpaka sasa hawaoneshi timu.
Ehe, wala.
Hawajiamini mpaka saizi hawaoneshi timu. Hawajiamini, sisi tunajiamini timu yote tunaonyesha.
Wewe kama ni mtego.
Hamna mtego. Yaani huko ni kutokujiamini.
Hamna mtego.
Hakuna mtego wote. Sasa tunatumia tarehe 8 tuone. Sisi tulioweka hadharani mapema na wao walioficha ndio itajulikana.
Kila la heri.
Haya, asante.
Uliambiwa mbaya ndugu.
Mbaya?
Mbaya ndugu.
Na ndugu yako ni Simba.
Mimi ndugu yangu Simba. Kitu tulichokifanya jana, yani yule alikuwa baba yetu, alitulea, alafu baadaye tumekuja kumbwaga baba. Kwa hiyo yani ndo unajua babu.
Nani huyo?
Yanga sasa hivi sasa ni moto wa petroli. Yanga sasa hivi ni hatari. Sasa sisi sasa hivi sio wananchi, sisi sasa hivi ni Wanaisraeli. Wanaisraeli ni watu wa kuua, wanateketeza kila kitu, wanateketeza na kubomoa. Wana Yanga iko sasa hivi inachukua ligi, tunabomoa kila timu inayojitokeza. Ndugu mwandishi wa habari, tuna furaha, tuna imani na injinia. Alhamdulillah, viongozi wetu wako timamu, wako vizuri. Salamu kwa Koro, tarehe 8 anafungwa goli 7.
Mbona mapema sana mnakuwa na vibe afu haijazoeleka kwamba timu inatoka kwenye pre-season ya kawaida mnakuja kuipokea. Haya mambo yamezoeleka kwenye labda watu wanachukua kombe wamefika kwenye hatua fulani, lakini safari ni mapema kabisa, kulikoni?
Kila mtu ana macho, bodi ameliona, kila mtu anaiangalia Yanga, kila mtu ameona Yanga anabomoa mpaka mzungu japo katufunga. Sisi Yanga sasa hivi Afrika tunajulikana sisi ni nani. Huyu mtu kafa. Kaizer Chiefs alikuja hapa kampiga Simba goli 4. Kampiga sio goli ngapi? Sasa sisi tumempiga goli ngapi? 4. Yanga ni kubwa. Unaongelea Yanga, ongelea kubwa. Mimi Yanga inanikuna. Yanga inanipenda. Yanga mimi naipenda. Nimeacha mke wangu kalala, mimi nimekuja huku amesema ukiondoka kende airport naleta bwana. Nikamwambia pote ya mbali. Mimi naipenda Yanga.
Alikwambia ukiondoka unaleta,
Mke wangu kasema ukitoka hapo kenda airport ndani naleta bwana.
ukamwambia
Nikamwambia kalete, nikaipokea da Yanga Africa. Ndugu mwandishi wa habari, hii ndio uliongea ni la ukweli. Unaweza ukawa na mpenzi wako atakuhusu, lakini da Yanga Africa haiwezi kutuhusu. Watu tunadaiwa makausha damu, mariba, hela ya kunywa bia hatuna. Da Yanga Africa inakuja inatusuuza. Sasa tarehe 8 Simba akiweka kikosi, nisipompiga goli 8, naomba washabiki wa Simba wanikate masikio.
unasema?
Narudia tena kwa akili yangu timamu, naitwa Baba Rabiat.
Unasema
Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi hadi itekelezwe. Naomba washabiki wa Simba wachukue kisu mbele ya umma wa watu, wanikate masikio, na serikali yetu tukufu isiingilie hilo swala.
ahadi kubwa hiyo mzee.
Hiyo hadi itekelezwe, na wasiponikata na wakata wao.
Watu wanakuangalia hapa.
Nina kikosi cha Yanga. Unavyoongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid, Simba Kandondo Cup. Nawaambieni Simba mnafungwa tarehe 8. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga, mwandishi wa habari. Yanga tunaoipenda, Yanga ya engineer, Yanga ya GSM. Na tueni ukweli. Kuanzia leo wana Yanga wote sisi sio wananchi tena. Sisi ni wana Israeli. We kama we ni mwana Yanga, we ni mwana Israeli, kutana na Simba, mwambie mimi naenda kukuua, mimi ni mwana Israeli. Sifa za Israeli ni wakina Musa, wakina Israeli, wakina Yesu. Israeli wakina sui nani, ndio wanaobomoa na kujenga, ndio wamepewa vipaji na Mungu. Sasa kuanzia leo sisi ni wana Israeli. Sisi sio wananchi tena. Da Yanga Afrika, mwana Israeli. Kokote uliko wewe Yanga, wewe sio mwananchi, wewe ni mwana Israeli. Tunaua, tunabomoa. Kila timu ikija tunaua.
Unawaambia nini wanayanga wenzako kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi?
Kilele cha mwananchi tarehe 4 itakuwa ni siku nzuri, siku ya amani. Kuna ulinzi mzuri ambao maskari watakuwa wanalinda. Siku ya mwananchi tarehe ya 4, naombeni wana Yanga mjitokeze. Msikubali, kateni tiketi mapema, njoo mkaangalie pira zuri. Timu inayokuja tunacheza naye ni kubwa. Naitwa Baba Rabiat. Nawaambieni ukweli, Simba mpaka mje mchukue ligi ya ndani, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi.